Kristu tumaini letu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Kuanzia sasa naanza kujifunza salamu zinginezo. Manake hapa leo mwezeshaji ametusema vizuri. Mheshimiwa Baba msimamizi wa kituo chetu na Baba Bruda, dada zangu, kaka zangu, waumini wenzangu, wanachama wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kiongozi wangu amenitake by surprise, mimi sikuwa niko tayari kuzungumza. Lakini tumshukuru Baba kwa kutuandalia Biblia ya Kiafrika kwenye ardhi. Lakini na mtoto wangu mwezeshaji kwa kweli kasema yale ambayo tulikuwa tunatamani kila siku. Sisi ni Wakatoliki, hivi vyombo tunavyovitumikia hapa ni namna ya kutumikia vizuri zaidi, lakini sio kwamba kingine kiko bora kuliko kingine, wala tabia ya mashindano wala isiwepo, kwa sababu ni kosa. Sisi ni kujenga hii kanisa letu Katoliki liende juu, tuliamini, tuweze kuishi maisha yetu kama Wakristu, na wengine watuone hawa mbona wako tofauti. Kwa hiyo hiyo ni sifa moja. Nilikuwa juzi juzi, kwa maana siku tatu tu, tulienda kumzika mwanachama mwenzetu kule Makongo juu. Sasa mimi nikawa nimepitia nyumbani, nikawa nimevaa hivi hivi, kila mtu akanionyesha vidole, nishangae, mimi nikaendelea tu. Sasa tulipofika kanisani, ile familia yangu ya Moyo Mtakatifu Yesu ndio wakawa pale. Sasa Mheshimiwa Spika amejiunga na kwaya gani siku hizi? Asa waliokuwa na nini wakaja kuniuliza, hivi ni kwaya gani? Nikamwambia hiyo sio kwaya, hiyo ni ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Huyu marehemu ni mwenzetu, na ahadi alizotupa Bwana Yesu ndio hizi sisi tunamsindikiza nazo, na maua tunayabeba kwa sababu ameshapiga vita kwa uhakika, sasa nahitaji taji. Si ndio jamani? Msione aibu vyama vyenu, msione aibu vyama vyetu. Mmesikia jamani? Kwa sababu bila hivyo Yesu Kristo ataonekanaje? Jamani, tutumie nafasi yetu kumtangaza Yesu kwa nguvu sana, na huku tukiheshimiana sisi wenyewe. Hawa wenzetu wana mara kanyaga mafuta, kanyaga miguu, kanyaga wapi? Ni sisi hawa hawa, nyinyi hawa hawa tunaenda tena kukanyaga na miguu huko. Jamani, hebu acheni utani huu. Yesu anatosha, hatoshi? Mungu si Mungu? Mungu binadamu si Mungu binadamu? Kama Yesu ni binadamu, shida zako zote anazijua. We shida gani unakwenda kukanyaga miguu huko? Si mafuta. Kwa ndugu zangu, mimi nasema asante Baba kwanza kwa somo tulilolipata katika Injili ya Biblia ile ya kule, nayo ilikuwa ni somo kubwa kabisa. Nilifurahi pale tulipokutana na watu wote wa dunia nzima wako pale, na madhambi yetu tumeyabandika pale. Basi na hakika kila mmoja alijitafakari kuona yeye hayumo humu. Kwa hiyo jamani, Yesu ametupa na huruma pia. Kwa hiyo tuendelee kutubu, tuendelee kumtangaza, tuendelee kumsifu, tuendelee kuishi. Tumsifu Yesu Kristo.